Mambo vipi?
Bana, mambo poa ndugu yangu, mambo poa.
Zinakwenda kabisa.
Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah, mtaji wa afya tunao, mengine majaliwa yake mwenyewe.
Wana Simba mnasemaje?
Wana Simba hali ni mbaya, lazima tukubaliane na hilo jambo, mambo ni magumu.
Unasema mambo magumu.
Mambo magumu kama wanaoiongoza Simba waliopewa dhamana, wao wenyewe hawaelewi wanafanya nini. Sisi ambao tuko nje ya Simba huko ambao tunaipenda tu Simba, wanachama na mashabiki wa kawaida.
Lakini nyinyi ndio mnaiunda Simba. Bila nyinyi Simba haipo.
Sawa, sisi tunaiunda Simba, lakini wao wameamua kuifungia Simba ndani kama ya kwao. Wengine si mnawaona wakifanywa interview wanajibu kwa jeuri, kwa kejeli, mnawafanyaje?
Wenyewe wenye Simba yenu sasa muamue kwamba mnawafanyaje.
Wameshaamua na watu mpaka saizi, wala hahitaji kusema uwe na elimu ya form 4. Sasa hivi Tanzania nzima inajua asilimia zaidi ya 90 ya wanasimba wote kuanzia wanachama mpaka washabiki hawahitaji uongozi uliopo madarakani, kuanzia kwa mwekezaji mpaka kwa huyo mwenyekiti wa upande wa washabiki na wanachama. Watu hawataki, lakini wao wameamua kuifungia Simba ndani kama ya kwao. Simba ni taasisi kubwa. Simba haiwezi kuendelea kuendeshwa na mawazo mgando yale yale. Simba ina zaidi ya miaka 17 sasa hivi haijasajili wanachama wapya. She, hivi unafikiria nini? Simba itakuwa itagrow vipi? Simba itaenda vipi mbele kama watu hawakubali mawazo mapya? Simba ina watu ambao wako toka miaka ya 80 90, miaka ya 80 90 wapo kwenye Simba mpaka leo hii wanaing'ang'ania. Ndo hasara tunazozipata sasa hivi. Simba inaendeshwa na mawazo mgando yale yale. Simba ina watu wale wale, utafikiri ile Simba waliianzisha wao.
Ndio, lakini Karimu, kuna kitu, kuna wakati mambo yanakuwa mabovu, lawama zinakwenda kwa kina Mangungu, zinaenda kwa kina Try Again. Mambo yakianza kuwa mazuri tena mnarudisha tena pongezi kwa wao viongozi. Vipi sasa wanashindwa labda na wao wanakosa kufanya maamuzi kamili?
Mimi nadhani watu wamechelewa. Nadhani watu wamechelewa kufahamu na kujua. Ila kwa watu ambao waliotuliza akili na kuelewa sasa hizi, kuanzia yule bwana mkubwa aliongea jana au kina Try Again kina Mangungu, wote lao moja. Yaani wale watu wanazungumza lugha moja. Ni sisi ambao tuko nje ya huko haya mambo ndo watu wanakuwa wengine wagumu kuelewa. Ila watu waliomo ndani wanaelewa kwamba wao wote ni lao moja, kuanzia yule mwekezaji, huyo Mangungu, Try Again na wale viongozi wote waliopo upande wa wanachama na wale anaowateua yule jamaa mwenyewe mwekezaji, wote lao ni moja. Na ndio maana jana naona kaongea pumba, ile ni pumba she. Yani kwa mtu mwenye akili timamu ile ni pumba. Unajiuliza maswali mara mbili, yeye ni nani kwenye Simba? Anazungumza mwekezaji, mfadhili.
Mwekezaji. Fadhili.
Sasa wewe mfadhili unaweza vipi kuendesha mawazo ya watu wote na kazi imesha kushinda ya ufadhili kwenye Simba? Ufadhili wako una faida gani ndani ya Simba? Yaani ufadhili wako wewe kama Mohamed kwenye Simba una faida gani? Kama timu inapata matokeo mabovu, sawa, haichukui vikombe, unasajili wachezaji wabovu, kwa maana hizo pesa unazosema unaziweka, si unapata hasara? Why unang'ang'ania kwenye Simba? Yaani kama wewe una mapenzi ya kweli na Simba Sports Club, unasema unatoa pesa zako kwa ajili ya mapenzi. She, mi sina imani kama vituo vya watoto yatima vimeisha. Sina imani kama makanisa na misikiti yote yahitaji misaada. Tunaona watu wanasali kwenye vyumba ambavyo mpaka wanataka kuangukiwa. Hebu aende akatoe msaada huko. Kama kweli yeye anaisaidia Simba, akafanya ageuke na upande wa pili basi, kwa sababu huku anafanya kwenye kitu ambacho hakimpi faida yoyote, hapati thawabu, anapoteza pesa zake na dhambi anapata. Akawekeze kwenye vitu vitampa faida fil dunia wal akhira kwa Mwenyezi Mungu. Hebu aachane na hii timu, awaachie wenye nayo. Saizi Simba inateswa na kivuli cha mwekezaji, cha mfadhili, sio mwekezaji. Maana yake huo uwekezaji haujakamilika bado. Hizo asilimia 41, 49 bado hajapewa. Yeye kama wanasema mwekezaji yule ni mfadhili wa Simba. Sawa bwana, kama alivyokuwa Yusuf Manji, kama alivyo GSM Yanga sasa hivi. Kwa nini yeye aendeshe Simba kiasi hicho? Hana mamlaka yoyote ndani ya Simba kusema anaweza kaendesha Simba. Ile Simba sio ya kwake. Umeelewa vizuri? Na ndio maana sasa hivi Simba inateseka. Simba inateseka kutokana na kivuli chake yeye. Watu wengi ambao wanaweza kuja kuinvest ndani ya Simba wanashindwa kuja kuinvest kutokana na kivuli chake yeye. Anawaweka watu jana mpaka saa 4 usiku, anakaa anamsikiliza, anaweka clip ya dakika 6. Zile ni pumba tu anazoongea. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuelewa anaongea nini. Zile ni pumba.
Lakini alikuwa na miongoni mwa vitu alivyovizungumzia ni pamoja na mwenendo mzima wa timu pamoja na gharama zilizotumika kuweza kuifikisha timu mpaka hapo. Akaweza kuzungumzia masuala timu imeweza kufika ni ikiwa ni timu ambayo tayari inaifikia na fainali ya kombe la shirikisho, na ukiangalia club bingwa Afrika, timu pekee kutoka Tanzania. Vyote aliweza kuvizungumzia na ilivyoonyesha kwamba ilikuwa sio malengo ya Simba kuweza kufika fainali, lakini imeweza kufika ikiwa bado inachechemea.
Shehuo wote ni bado ni janja janja.
Kwa lugha rahisi ya mtaani unaweza kusema bado ni utapeli. Wanataka kuwatapeli na kuwaadaa baadhi ya watu na wanasimba. Alafu uzuri wanasimba, washabiki na wanachama wameshashtuka. Hizo ahadi na hayo maneno hajaanza kuongea leo. Huu mwaka unakwenda wanne anazungumza ahadi hizo hizo. Anasubiri ligi ikiisha mambo yakiwa mabaya, aite ajiitishe press ya kwake yeye mwenyewe, kajifungia chumbani, kajirekodi, azungumze, ona na hizi salamu kwa wanasimba. Watu wameshachoka, hawahitaji maneno yake. Kwanza yeye mwenyewe angekuwa kama afanye janja janja, anachokizungumza kina reality. Anazungumza ya nini? Wala haina haja ya kuzungumza, yeye takiwa atujibu sisi wanachama na mashabiki wa Simba kwenye swala la usajili. Asajili quality player au vipana? Yaani hizo pesa anazosema yeye kila siku anatoa, sijui kwenye msaada wa kusajili, sijui msaada wa nini, sijui wa nini. Simba Sports Club kwani wenyewe upande wao hawatoi pesa? Kwa nini kila siku anazungumzia mambo yale yale tu? Yaani hizi habari alizozungumza jana ndo kazungumza miaka mitatu iliyopita. Kwa nini aje kutupa habari mpya? Je, Simba inaingiza shilingi ngapi? Kashindwa kuzungumza. Anazungumza habari zile za miaka yote, anafikiri watu bado wajinga, yani watu bado wanafikiria mambo yale yale ambayo kifupi watu mpaka saa hizi yani hata yeye hawana imani naye. Yaani mpaka saa hizi kama wanafikiri watu hawana imani na Mangungu peke yake, hata yeye hawana imani naye. Ila kwa wenye akili wakikaa wakitulia na wanagundua kwamba huyu na huyo Mangungu anazungumza lugha hiyo. Waliokuwa wazungumzi naye lugha moja walishindwana, ambaye alikuwa ni Swedi Nkwabi. Walikuwa wanavutana kwa sababu Swedi Nkwabi alikuwa anaona wazi kwamba haya mambo yanayoendelea humu ndani mwisho wa siku hawa na Simba watakuja kuniona mimi mwenyewe mnazo, alafu sina faida nayopata. Tumbo langu alishibi na wana Simba wameniamini kunipa hapa, na mwisho wa siku itakuja kwa balaa. Tofauti iliyopo kwa Mangungu, tumbo lake linashiba. Ndio maana anamfichia siri kubwa yule mfadhili wa Simba. Yule hizo pesa hatoi shehe. Wewe hivyo utatoa pesa yako ya usajili hata kama unachangia bilioni 3 au bilioni 4 ukasajiliwe Pao Mali Jobe. Alafu unasema unatoa pesa ya usajili, inawezekana? Inahitaji kidogo akili yako hiyo na utulivu. Ni wazi kwamba huyu bwana ni mjanja mjanja kwenye Simba. Yaani Simba leo hii inazidiwa na scout ya kutafuta wachezaji na Singida Big Stars. Inaingia akilini hiyo. Yaani Singida wana uwezo wa kutafuta wachezaji bora wakawa nao kuliko sisi Simba Sports Club. Achilia mbali Azam, Azam wana hela. Achilia mbali Yanga, Yanga hata kama wanaweza kawa hawana pesa ya kumfikia Azam, lakini Yanga wana ushawishi, ni timu kubwa. Wanaweza kwenda kwa mchezaji kutokana na fan base walionayo, hata kama wana pesa wakatoa wakampata mchezaji. Sio, unanielewa vizuri shehe? Singida wanatuzidi sisi kuwa na quality player. Singida Big Stars. Simba inazidiwa na Singida kutafuta wachezaji. Yaani scouting ya Simba kazi yake nini? Unakuja kupata jibu kwamba Simba watu wote waliopo sio sahihi. Hakuna cha huyo mfadhili, hakuna cha Mangungu, hakuna cha Taiageni, sijui CPA Samasudi, wale wote hamnazo wale. Waachane na Simba Sports wakafanya shughuli zao zingine. Sasa hizi walichofanya, unajua kuna msemo mmoja wanasema ukitaka kuwatawala wagawanye. Yaani.